Siku ya pili ya Rais William Ruto ilimwelekeza katika eneo bunge la Mumias Mashariki katika kaunti ya Kakamega. Hapa shughuli muhimu ilikuwa kuwapa wakulima wa kiwanda cha sukari cha Mumias hundi ya takriban shilingi milioni 150 ya kufuta jasho kutokana na kilimo cha miwa. Hata hivyo, Ruto alitumia fursa hii kuwasuta wapinzani wake wa kisiasa, akisema kelele za mlango hazimzuii mwenye nyumba kulala.
Wale wanajaribu kutugawa, wale wanaendesha chuki, wale wanaendesha ukabila, hawa watashindwa asubuhi na mapema. They will go nowhere in this country. They have no chance in Kenya because this country is a country that believes in unity. Na sote tutatembea namna hiyo.
Matamshi ya rais yaliungwa mkono na katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi Francis Atwoli. Atwoli amemkosoa rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliyewataka vijana wajitokeze kupigania haki zao na wasiogope. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi wamehimiza umoja wa jamii ya Mulembe.
Let us work together with President William Samoei Ruto so that we move forward. We move forward as a united people ili tusipoteze nafasi tukienda mbele.
Ndugu yangu Oparanya na wengine tulibishana, sasa tuko pamoja. Hata mliona kwa mitandao mwaka ukianza tukiwa Mombasa, Mzee Atwoli, huyu Papa wa Roma, Oparanya na Musalia, tukiongea sio mambo yetu, ni mambo ya nchi yetu na region hii na nyinyi kwa jumla.
Kuhusu kilimo cha miwa, Rais William Ruto amesema japo kilimo cha miwa kimekuwa na changamoto sihaba, serikali yake imepiga jeki sekta hiyo kwa kufutilia mbali madeni ya zaidi ya shilingi bilioni 11.
Maneno ya deni ambayo ilikuwa imehangaisha sekta hii kwa miaka 60, bilioni 117. Hiyo deni, baraza la mawaziri ikiungana na bunge, hiyo deni tumeifutilia mbali. Zile serikali zingine zilijaribu, lakini serikali hii pamoja na bidii yenu ndio imetufanya tukafutilia mbali deni ambayo ilikuwa inahangaisha hizi makampuni.
Sheria mpya ya sukari pia inatarajiwa kuwa na manufaa kwa wadau wote.
Within that 27 days, we will have regulations in parliament so that we can operationalize the Sugar Act, provide for clarity in the management of this sector, ndio tufukuze watu makatel, tufukuze wakora, tuweke usimamizi wa sawasawa, mkulima afaidike.
Rais Ruto hapo kesho atafanya mkutano na mawaziri katika ikulu ya Kakamega kabla ya kuendelea na ziara yake katika kaunti hii. John Makuba, K24, Kakamega.